Niunganishe Kenya, nilete Wakenya wote pamoja, ndio tusukume maendeleo pamoja. Hebu nione wala wanasema tuungane. Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? Na mimi nataka niwahakikishie, shida kubwa ya Kenya hii ni shida ya uongozi. Wale viongozi ambao wamekuwa pale mbeleni, badala ya kutekeleza yale ambayo yatabadilisha Kenya hii, viongozi wengi wanatazama ni nini watapata wao wenyewe na familia zao, ni nini watapata wao na jamii zao, ni nini watafanya ili waweze kuchaguliwa tena. Mimi nataka niwaambie jameni, mimi hapa William Ruto, mimi nataka niwaeleze ya kwamba azma yangu, lazima Kenya hii ambayo hatima yake imechelewa, lazima tufanye bidii tuhakikishe ya kwamba we transform our nation. And I want to commit to you that Kenya is going to change, kwa sababu hakuna haja ya kila kiongozi badala ya kuamua vile Kenya itabadilika, kiongozi anaangalia maslahi yake na watoto wake na familia yake. Mwingine anaangalia mambo ya jamii yake na kabila yake. Mwingine anataka kuchaguliwa tena. Hakuna haja ya kuchaguliwa tena kama hujafanya kazi yoyote. Ni kweli ama si kweli? Kama mtu hajafanya kazi, iko haja ya kuchaguliwa? Watembee waende nyumbani ama namna gani jameni? So mimi nataka niwahakikishie watu wa Wajir tunaelewana. Affordable housing iko hapa, tutapanga ajira hawa vijana. Mimi nataka niwaambie vile vile mambo ya social health insurance. Nataka niwaulize watu wa Wajir, gavana wenu amefanya sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana. As chairman of the Council of Governors, I must commend your chairman, I must commend your governor. He has done a wonderful job to make sure that we harmonize the relationship between the county government and the national government on the delivery of health, which is a very important component of the manifesto of the administration that I run and that is important for the people of the Republic of Kenya. Nyinyi wananchi wa hapa Wajir, msimame imara, mujisajili kwenye SHA, ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu, ndio tuweze kuondoa ile shida wananchi wamekuwa nayo ya kwamba watu wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanauza mambo ya, ili waweze kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kama wewe hauna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Kama uko na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako, lakini hakuna Mkenya tena atakataliwa ama atanyimwa nafasi ya kutibiwa kwa sababu ya mambo ya kukosa pesa. We are going to make sure that our health infrastructure supports those who have jobs and those who don't, supports those who can afford and those who cannot afford. All of them are equal before the law, and it is our responsibility to carry an health infrastructure that leaves no Kenyan behind. Watu wa Wajir tumekubaliana jameni? Wajir tumekubaliana? Tuko pamoja ama eh? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Kwa hivyo watu wa Wajir, mimi niko area na siondoki leo, mimi nitalala hapa ndio tuongee baadaye, si ndio? Tunaelewana? Muko na maneno ya kuongea baadaye? Maneno gani tena eh? Wajir hoye! Wajir hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie, mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wenu wote, kutokea governor, senator, wabunge wenu, mama county, MCAs. Sisi wote ni timu moja, timu ya kuwafanyia kazi, kwa sababu maneno ya uchaguzi ni 2027, hapa katikati ni kazi kwenu. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mama wa county hapa, huyu mrembo wenu mama wa county aliniuliza ya kwamba wamama wa Wajir wanataka cooperative yao na wanataka niwapatie pesa ya kuanzisha cooperative. Nyinyi wamama wa Wajir, mi nataka niwaulize, mlituma huyu mama county? Mlimwambia anataka mupange mambo ya cooperative? Sasa huyu mama county tayari nimemwekea pesa milioni 10 ya kuanzisha hiyo mpango ya cooperative Ya wamama wa Wajir. Na kama mtahitaji usaidizi mwingine, mimi niko tayari kutoa usaidizi mwingine. Nyinyi mjipange, alafu tutajua vile tutasonga pamoja na nyinyi. Wajir, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme asante sana. Hapa niko na muungwana mmoja, kabla sijauliza hawa viongozi wengine, niko na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wa Republic of Kenya. Nataka awasalimie.
Asante Mheshimiwa Rais. Wajir hoye! Wajir hoye! Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni mawili, mambo mawili. Ya kwanza, kama vile umetuambia Mheshimiwa Rais, hatima ya Kenya imechelewa kidogo. Our destiny as a nation has been delayed. And I want to thank you, Your Excellency, for leading us in fast tracking and expediting.